Naitwa Juma Mohamed Chande, ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Kusini Unguja. Kwanza ni washukuru vyombo vyetu vya habari kufika katika eneo letu hili la tukio, eneo ambalo kwa siku ya leo halmashauri yetu wilaya ya Kusini imejipanga kufanya usafi katika kidampo hichi cha Paje katika lengo na madhumuni yale yale tu ya kutimia miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar matukufu, na tumeendelea kufanya hivi. Ni kawaida yetu kufanya usafi katika maeneo ambayo pengine yaliyokuwa yana shida kidogo. Tulianza majuzi tu pale katika eneo letu hili la Paje, usafi ule wa kitaifa tulifanya vivyo kwa kushirikiana na wenzetu na wananchi mbalimbali, lakini na leo hii tuko katika eneo hili la Paje katika kidampo ambapo tuna sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa Muma Company Limited, wenzetu wa Foster nao na halmashauri yenyewe tumeamua kufanya usafi wa kuondoa hizi taka katika eneo letu hili ili kuweka mazingira mazuri ya kijamii. Haya ndio yale maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo alizitaka serikali za mitaa kuhakikisha swala zima la usafi katika maeneo yetu ambayo tunayazunguka. Na haya tunatekeleza kwa vitendo kwa kushirikiana na wenzetu katika kuhakikisha kwamba usafi unakuwa bora, lakini pia unaleta haiba nzuri kwetu sisi na wananchi wetu ambao waliotuzunguka. Nitoe shukrani za dhati kwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale yote ambayo maelekezo yao, maono yao katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Tanzania nzima na wa Zanzibar kwamba wanapata huduma bora zile za kiafya, za kijamii, za elimu, maji na masuala mengine ya barabara. Haya kwa kweli ndiyo matakwa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini matakwa nayo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kufanya shughuli hizi kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu na kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa ni safi. Wito kwa wananchi, yanapotokezea shughuli kama hizi za kitaifa, za kiwilaya, za kimkoa, tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa pamoja, tunajumuika na wenzetu kuwapa motisha, kuwapa nguvu, kwa sababu bila nguvu na motisha basi hakutoweza kufanyika chochote. Kwa hivyo katika eneo la usafi tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu anatunza mazingira yake ya usafi, na katika maeneo mengine yale yale ambayo ya kijamii kuhakikisha kwamba wanatunza miundombinu ambayo ipo, kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaendelea kuishi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari wote. Hili ndilo ambalo linaweza tukatuweka katika mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele katika uchumi, lakini pia katika maendeleo ya kijamii kwa ujumla wake. Tutakieni kheri ya mwaka mpya, lakini pia katika sherehe zetu za mapinduzi, kuadhimisha sherehe zetu za mapinduzi.
Kwa jina naitwa Hassan Pando Ali, ni afisa mazingira ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kusini. Leo tupo Paje kwa ajili ya kusafisha kwenye kidampu katika harakati za kusherehekea miaka 61 ya mapinduzi, vile vile na kukaribisha kwa salama na amani mwaka mpya wa 2025. Natoa wito kwa wananchi, wanakijiji wa shehia ya Paje kwa kuwa tudumishe usafi katika eneo hili hapa, kwani tukidumisha usafi ndio mazingira yatapokuwa mazuri zaidi. Kama halmashauri tumejipanga kwa yoyote tutakayemkamata kutupa taka ovyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapita na vigari vile kikeri, kuna wengine wanachukua maduta, wengine wanachukua hata vipolo. Kwa hiyo yoyote tutakayemkamata anatupa taka ovyo, basi hatua za kisheria tutachukua.